Hello, how are you? Okay, my name is Zera. I'm calling from Vertex. Ninyi mlikuwa hapa juzi, mlikuwa mnatafuta kazi. Boss alisema mkuje saa 8. Oh, mko within? Mnaweza pitia juu yako. Okay, karibu. Come in.
Tuingie, wamesema kame.
Wamesema kama wasi wengi unajua ni mchana.
Yes.
Jambo.
Jambo sana madam.
Funga. Habari ya nyinyi?
Mzuri sana.
Oh, mlikuwa karibu?
Tulikuwa tu hapa karibu.
Eh.
Kwa kibanda tu hapa tukikula, tulikuwa tunakula kaketeri.
Oh, mmesha kula madondo.
Kulikuwa na kaketeri kasuti.
Eh.
Kagitheri.
Oh. So mdosi yako nilikuwa nimemwambia mnataka kazi yoyote na akasema niwapigie mkuje mumuone, alafu aufanyishe ka interview ataona kitu. Si msema hata kazi ya mkono iko sawa?
Yoyote tu madam.
Hata ya kuosha tu nguo tutaosha.
Oh.
Yoyote tu.
Na sasa venye ninawaona hivi, mlikuwa hapa 2 days ago na mlikuwa mmevaa hivi hivi tu, mmeoga kweli?
Tumechoma.
Mata tunakuwa na nguo mingi zinafanana.
Ah, unajua ule ni mtu mwenye kidogo ukienda kuona maarufu harufu,
Leo tumepika marashi.
Tunuki.
mpiga karolon,
Kamarashi.
Atunuki.
karudia tu za Arsenali tu, haina shida.
Sasa niko
Hi sir, how are you? Ndio hao wale watu walikuwa wanataka job, nimesema niwalete.
Na ile faili nani ulirekebishaga kweli? Ah, ni sawa. Karibu.
Sawa, asante sana madam. Nimeshukuru.
Na kwani Zero umeletea magaidi?
tunakaa chini boss.
Kaa juu. Ni swali gani unaniuliza nayo?
Usiongee vibaya. Usiongee vibaya.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Na mwambie muongee. Si mimi ndo naongea ma? Tunasaidiana aje?
Mzuri sana, tumekuja kutafuta kazi.
Okay, tunasaidiana aje?
Tumekuja kutafuta kazi. Tulikuwa tumekuja kuuliza huyo msichana kazi yoyote, akatuambia atatupigia simu.
Kazi yoyote.
Sasa ametupigia leo akatuambia kazi imepatikana yoyote.
Kazi yoyote imepatikana.
Kazi yote hata ukiambiwa kazi ya kutoa mavi kwa choo utatoa?
Kazi yoyote.
Ni kazi yoyote tu mzee, sisi hatuna kazi. We are jobless.
Sasa
Bora atupe kazi yoyote, asitupe kazi ya kuosha choo. Kazi yoyote.
na mmekuja kuchimba choo, mmekuja kazi juu vile mmevaa.
Mdosi anaongea vibaya.
Ah.
Nikwambia kazi yoyote tu.
Kazi yoyote mzee, kazi yoyote tu sisi tutafanya.
Eh. Sasa hapa tuchungi ng'ombe na mnakaa mna wachungaji ng'ombe. Wewe umekuja na gumboot.
Kazi yoyote.
Gumboot inafanya kazi kwa ofisi kweli baba?
Si that's why tumesema kazi yoyote.
Sasa ukitupea kufyeka msitu alafu nyoka iniume mzee, si nikiwa na gumboot si mimi nimejihami, nimekuja kutafuta kazi.
Hem, toa hiyo kofia kwanza.
Alikatazwa na daktari. Mimi nitajua ni ndugu yangu.
Eh.
Aliambiwa na daktari akitoa kofia, sote tuna disappear.
Na uko na mdomo.
Sasa mdomo si nilipewa bro.
Uko na mdomo.
Si nilipewa mdomo.
Wacha mdomo, atakufuta kazi.
Okay, kazi iko hapa ni ya garage na tunahitaji wenye wako na qualification.
Yes.
Ni umesoma mpaka wapi?
Mimi ama huyu?
Kwani mnaongea na manyani?
Ndio, umefika
Mimi nimesema. Mimi nimefika ni class 2 ama ni class 4.
four. Tuliachia four. Kumbuki mamaka akiuza ng'ombe.
Sasa hiyo ng'ombe tena imetokea wapi tukuja kuomba kazi?
Kwani ndo
Alifika class 4. Nikumbuka.
na ni kweli mamake aliuza ng'ombe asomeshe ng'ombe.
Hata
Sasa tunajua ndio ndugu mkubwa yes, najua.
Na wewe umefika wapi? Nyamaza, nimekuwa na mdomo.
mimi nilifika form 3.
Form 3.
Ni mwalimu wa English alikuwa Kisirani nikaacha.
Wewe ndio ulikuwa unamsomea ama naona unajisomea?
Yes, sasa
Boss, alichapa mwalimu wa English kwa sababu alikataa kumsikia.
wacha mdomo. Wamekwambia wache mdomo. Unajua
Si ni ukweli, si ulichapa mwalimu wa English kwa sababu alikataa kusikia.
Okay, tutafanya hivi. Juu sasa kazi yenu ni kusaidia mtu wa mechanic kuinua chuma. Na kazi hapo mko na nguvu ya kuinua chuma.
Kuinua chuma.
Eh, si doshi, chuma.
Chuma.
Engine.
Kunua. Kanti wewe si mara ya mwisho kunua chuma ulikonga nao mtu. Sasa
Mshahara wewe tulia, kuna mdomo na mshahara wenu ni 150 per day.
150.
150,000 ama anasema
100 shillings.
1500.
150 shillings.
na chakula.
Na lunch.
Lunch wakula kwako, ukula kwako, na nikwambia kuna jiko hapa.
Sasa hiyo pesa ni ya chakula ama ni ya kazi?
Hey, mzee, 150 saa hii hata inaweza fanya kitu surely. 150 yezi nunua nini githeri, yezi nunua ugali.
Utakubali motaki? Unataka kazi motaki, mambo ni mawili. Niko na mikutano za kuattend.
Haya, tunataka kazi lakini hii yako.
Haya, unataka ngapi mshahara ngapi?
Tuinue chuma alafu 150 kwa siku.
Unataka mshahara ngapi?
Mahali tulitoka hata tulikuwa tunalipwa nini ilikuwa 270. Tulikuwa tunalipwa 270.
Hapana, ilikuwa 300.
Ilikuwa 300.
Na kwa nini mlitoka huko?
Hii kwa sababu walitunyima lunch.
Mlinyima lunch.
Lunch wanatupikia mayai. Sisi tunakulaga ugali.
Sasa hapa wacha nifikirie hesabu yenu. Lakini mimi hesabu yangu ilikuwa ni 150 juu ya kazi ni mpya. Na tunaanza tukiendelea vile itakuwa mshahara itapanda for the start. Tuanze na hiyo. Na kwanza msikuje tena kazini kwa hivyo. Client atakuja mnakaa hivyo kaa kwanza kuja na
Hizi jacket kama niko nazo tatu kwa nyumba mzee.
Mimi sipoi nane.
Sisi
Huyu anakuja na jezi ya Arsenal. Tunakuja kucheza mpira.
Niko na jezi nane zinafanana.
Mara mwisho mbeba kombe ilikuwa lini?
Hata yeye hajui kama ni Arsenal, yeye alinunua t-shirt ya kuvaa. Hajui kama ni Arsenal, huyo si haya hajui mambo ya mpira mzee.
Haya, ni sawa sawa, niko na mimi. Kana
So hii ndio tutakuwa tunatumia ama system.
Si unatupea hii twende nyumbani.
Oh, si ni ya kazi ya stima.
wewe acheni aibu, hii ni yangu, hii ni yangu. Fanya nini? Lazima uko na safety gears za job. Juu pale unainua block, unainua
Lakini chuma zitapasua hii kitu mzee. Tukue tu serious. Chuma zitapasua hii kitu kama itateguka.
soft gears, soft gears, wewe class 3 na class 4 mwezi jua hii kitu. So mtoke tu hapa nje, mtapata barua kwa secretary, si tutaonana.
Asante.
Mbaya bana. Sasa
Na muoge, mbona mkuoga mna maji?
maji kwetu inauzwa.
Sisi hatufanyi kwa Nawasco.
Na mnanuka beberu.
Hatufanyi na Wasco.
Sawa, kwaheri.
Sawa, tutakuja.
Nitaongea na mtapata barua kwa secretary.
Asante.